Bwana bosi, nimekuita hapa. Mimi ni binadamu. Na binadamu mimi nina mwisho wa kuona matukio, kwa sababu jinsi ninavyozidi kuona matukio naweza nikaacha roho katika nyumba yako hapa, mwisho wa siku kaja kupata kesi. Hii nyumba imezidi maajabu, kuna mauzauza hivi kede kede kibwena. Siku ile nimekaa na wewe nakwambia hapo bwana kuna mauzauza, ukanichukulia tu juu juu. Lakini mfano nakuelezea, nimekaa zangu pale. Anakuja. Come on. Siwaogopi, nishazoea. Bahati yako. Rudi kama mwanaume kweli sasa nikuonyeshe. Sawa sawa. Tutaelewana tu kidogo kidogo. Tutanyoshana. Bwana, naona niko peke yangu hapa. Tunatishana tishana, hata siogopi. Siogopi wala nini. Lungu langu. Vitu kama hivyo. Mtu si unaweza ukaja ukaacha roho hapa. Sasa mimi nasemaje kama binadamu ambaye vile vile nina familia yangu inanitegemea, wasije wakanikosa baadaye wakaja kupata shida. Nachosema hivi, kwa kazi ambayo nimeifanya kuanzia leo, mimi kazi basi tulipane kile kile kiwango ambacho tumekifanyia kazi, yaani kutoka zile namba mpaka hii namba iliyokupo leo, tulipane hapo hapo. Alafu mimi kazi basi, job and stop.
Hapana. Yaani swala hilo futa katika kichwa chako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utaratibu wa ofisi yangu ni lazima mtu amalize mwezi. Tunaongea leo mara ya ngapi ndugu yangu? Lazima umalize mwezi. Hapa tukisema tukulipe katikati, yani tunataka mpaka ufike mwisho wa mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi ndo tunakugaia posho yako yote. Ile posho wewe ndo utajua kitu gani unaenda kufanyia. Lakini ukitaka tumalize katikati kama hivi, ni kwamba wewe sasa utakuwa kama unataka kujidhurumu. Wewe bwana, vipi bwana? Wewe Mwafrika gani wewe? Vitu vidogo tu, hiyo inaitwa mahepe. Vitu vidogo vidogo tu vinakutoa kwenye jasho bwana.
Vitu vidogo vidogo, wakati tangu mara ya kwanza nimekwambia siku ile kabisa hapa nimeshaanza kuona navyo, niache kazi ukanikatalia.
Wewe huna kinga ya mwili. Mbona ni vitu vidogo vidogo, wewe unakutana na vitunga, mahepe, cheketu cheketu. Hivyo ni vitu vidogo vidogo tu. Wewe vipi bwana unashindwa kujistiri? Huna kinga ya mwili.
Sasa kwani usiniambie siku zote?
Mimi nilijua lazima uwe na kinga ya mwili bwana. Huwezi kwenda kufanya kazi katika sehemu kubwa kama za sisi watu wa Arabu weusi. Mimi ni Mwarabu mweusi kabisa, wa Pemba wenyewe original. Unakuja kufanya kazi sehemu kama hizi, alafu huna kinga, lazima ikupe shida. Unachotakiwa ndugu yangu ni kupambana. Hapa huwezi kukimbia, hapa kimbiliki hapa. Hapa kimbiliki hapa. Hapa huna uwezo wa kunikimbia bwana. Kokote utakapokwenda tayari siri za humo ndani umeshazijua. Ili uweze kutoka katika siri za humo ndani ni lazima ukubali Kufanya kazi mpaka mwisho wa mwezi ni siku 30, namba witiri. Huwezi kuishia katika shufu mstatiri, lazima tuipige witiri. Witiri namba zile shufu tasa zenyewe ndio tunaweza kutoa pesa. Cha kukusaidia ni kwamba una nafasi ya kuendelea kupambana na mambo ya humu ndani. Unachotakiwa ukiona mambo yanakuwa meusi, unageuza nguo kama hivi. Unachukua nguo yako unahakikisha kama ni shati unalivaa kama hivi, nje ndani hivi, nje ndani. Unachukua na suruali yako nayo pia hivyo hivyo, unaivaa nje ndani. Sio, umenielewa? Unageuza geuza vitu vyako vyote mpaka viatu ikiwezekana unageuza. Umeona bwana? Ukishageuza kuanzia hapo sasa ndo unaweza ukaendelea kuona vitu viko vizuri. Lakini bila hivyo bwana utateseka ndugu yangu. Utapata tabu bwana, hatukimbiliki sisi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe ukibadilisha nguo ndani hivi nje ndani haya mazegele mazegele uone.
Uone kitu chochote.
Sasa kwani usiniambie kila siku hivyo? Mimi napata shida hapa bosi.
Sasa ningekwambiaje wakati nilikuwa najua wewe mkubwa, wewe Mswahili. Wewe Mswahili gani mbona unashindwa kujiongeza? Mswahili unashindwa kujiongeza. Mimi nikajua kwamba ni vitu vya kujiongeza, lazima kuna mila, kuna matambiko, kuna wazazi, kuna viti, mambo ya kushikwa maruhani. Unashikwa kichwani makata. Mambo ya makata hapo tunazungumzia walimu katika kichwa chako. Makata, au sio bwana, bedui, shamrushi, au sio bwana. Hivyo ni vitu vidogo tu vya kina shamrushi. Ungekuwa na kina shamrushi vingekuwa vinakaa sawa. Shida iko wapi bwana?
Sasa hayo majini unataja si ya Kiswahili hayo?
Sasa si ndio hayo unaona unayashika kichwa.
Sasa mimi na majini ya Kizungu, nina Terminator, na Dracula, na Predator. Ndio majini yangu mimi hayo. Sasa huku mimi siwezi kujua kitu gani kinachoendelea. Labda nikiwa Ulaya, na Ulaya kufika ndo ngumu.
Sasa hapo lazima ukubali kwamba hapo uwe na kina Maimuna, au sio bwana, uwe na vitunga, uwe na mahipi, uwe na cheketu cheketu, uwe na jini kitana, shumileta, sio umenielewa, nsiuka, lazima uwe nao hapo ndo unaweza kupiga kazi bila pressure.
Sawa. Nasemaje? Namaliza hii kazi. Namalizia iungwe ilobaki. Nikifinish basi nachukua hela yangu, sitaki tena kazi.
Mimi sina rongorongo.
Sawa.
Mimi bosi, kila kitu changu kiko sawa bwana.
Kisa cha kufa bado mapema kijana. Haku.
Mimi sio ile mabosi wa kujificha ficha, unakuwa na RAV4 ipaki shule. Unaona gari yangu nimepaki hapa, imetulia, sina saundi. Sawa bwana.
Sawa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Baba kasema badilisha kila kitu. Kila kitu nimebadilisha. Mpaka mwanandani. Sasa nisikie vinyamkela huko. Fyako! Fyako! Mtafurahi na show. Wachafua, toke mbele, wachafua, toke mbele, wachafua, toke mbele. Hii ndio kiboko yenu hii, kubwa kuliko hii. Nimegeuza kila kitu. Sasa kutokea mtokee mnaita tu jina eh? Mnajua jina langu eh? Tokeeni sasa kama wanaume kweli. Mbwa nyie. Kama nyie majini kweli tokezeni. Wachafu, wa toke mbele wa. Wachafu. Wachafu ndo mmetoka kweli jamani.
Badilisha hizo nguo
Sawa boss.
za kawaida.
Sawa. Sawa mshua.
Usirudie tena wa mchezo. Usirudie tena wa mchezo.
Boka. Boka.
Wewe nani kakutajia jina langu?
Mimi nakaa hapa, kwa nini sijui jina lako? Baba aliniambia kabla hata hujafika.
Unaona kaumu? Wewe si ndio umenipita pale siku ile ukaja ukapotelea potea katika mazingira hapa ya kiajabu ajabu, sio ndo wewe?
Mimi niliingia chooni siku ile.
Kwa hiyo ulivyoingia chooni hapa ndo labda mimi mawenge yangu.
Itakuwa maana mimi naishi hapa siku zote, chumba changu niko hapo.
Ehe.
Mimi ni mtoto wa Mzee Bashiru Mkojani.
Wewe ni mtoto wa Mzee Bashiru. Wangapi?
Mtoto wa tatu. Alafu mbona uko peke yako, unakaa mpweke?
Hamna, mimi si ndo kazi yangu niliochagua bwana mlinzi. Kwa mimi kazi yangu ni kuwalinda. Nyinyi mkiwa ndani mimi nawalinda tu. Muda wote.
Mimi nakuonea huruma, maana tangia umekuja nakuona tu uko peke yako siku zote. Twende basi ndani.
Ah, mimi ndani siingii. Umo? Hapo mimi siingii.
Asa mimi niko ndani peke yangu, naangalia TV mpaka nachoka.
Wewe ndo unawashaga TV umo. Okay, nasikia kama limezimwa ama limewashwa, yani wewe yani kwa sababu uko peke yako huna la kufanya, kwa hiyo lazima unawasha.
Ndiyo, basi twende ndani.
Naingia ndani mara moja tu na kutoka, lakini usimwambie babako.
Mara moja tu natoka. Siwezi kumwambia.
Golden chance. Pana marumbe, subiri hapa.
Mbona sasa rungu lako?
Niende nalo ndani.
Twende nalo ndani.
Haina shida kama umetaka malkia. Haina noma. Ila hey! Yayo. Yayo, nilijua. Binti Bashiru. Dada. We binti Bashiru. Binti Bashiru. Ah, eh. Ah. Ulikuwa unanitest eh? Unanichukulia mimi rahisi rahisi. We dada, sitishiki mimi. Sitishiki nakwambia. Na nilishakujua toka mara ya kwanza kama wewe sio mtu wa kawaida. Sasa unakuja hapa unajifanya una test, siogopi kwa taarifa yako. Mbwa wewe. Siku ile umeyayuka yayo tena leo unayayukia yayo yayo, nishakujua na nishakuzoea. Mbwa wewe. Alafu kama hujui mimi ni mtu hatari sana. Very dangerous desire ndo mimi. Muulize mke wangu mwenzako, ana kitumbo hiki, kibende kibende bati. Sasa na wewe hiyo njoo ndani mara moja, njoo ndani mara moja, ungefly na show. Mjinga hiyo hiyo mara moja. One chance one go. Pumbavu, nafikiri mimi naogopa ujinga ujinga. Jini mkubwa wewe. Maimuna. Eh, ndio. Hara, siwaogopi. Na dawa yenu inachemka, yani mtafly. Eh, nyinyi si mnajua kupiga makelele? Mtafly na show. Unaona nijeti hapa. Eh, umekaa peke yako, tena ukaingia ndani. Ningeingia ndani kweli. Siogopi jini, siogopi nini. Yaani kwa sehemu nyingine. Aga mwanangu. Wenyewe wanakuambia kizuri kula na ndugu huyo.
Ndio.
Mimi najisikia vibaya sana, nafanya kazi katika mazingira magumu, hela nyingi, lakini wewe mwanangu uko zako nyumbani afu umetulia. Umetulia. Unajua mimi ninavyorudi tunakutana hivi alafu unalalamika zile ndugu yangu umeniacha kwenye kazi na nini, nakuwa najisikia vibaya. Eh? Sipendi kuona mwanangu tunakutana maskani tu hapo unakuwa kama jobless corner na kuwa sio poa.
Ndio.
Kwa mimi nilichofikiria angalau ile kazi kidogo ina matatizo yake, lakini mshahara ni mnono.
Sahihi.
Sasa katika mshahara huo huo mnono, naomba tugawane umaskini. Mimi nichukue robo tatu, wewe robo ilobaki umalizie wewe. Maana mimi 400,000, wewe 200,000.
Kwanza Bwana Boka niseme ndugu yangu nashukuru sana sana. Kwa sababu kama unavyojua Bwana Boka, mimi sina kazi, yani kama ukinikosa hapa umenikuta kwenye kijiwe cha kahawa. Maisha yangu nayajua kaka. Kwa hapo huo ndo undugu na huo ndo urafiki. Tunajaliana kwenye shida na la ndugu yangu. Mimi ndugu yangu niseme mimi niko tayari. Yaani kabisa mimi niko tayari kabisa kabisa. Ni wewe tu hapo kaka.
Na kama unavyojua Boka, wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo rafiki yangu. Lakini cha ajabu ndugu yangu, ukitoka kazini umeenda kulala, yani hata ule muda wa kupiga story na wewe sina, eh? Yani na hicho kikazi ndo kinakutoa jasho kabisa. Nasema hata ndugu yangu mimi naye hatuonani na tumeivana shida na raha tuko wote. Lakini pia nashukuru kwa sababu umenitafutia jambo ambalo kiukweli hata mimi pia moyoni mwangu niko mweupe ndugu yangu, nimekubali kwenda kufanya kazi na wewe.
Safi sana. Na mimi nafurahi wewe kukubali haraka haraka kwa sababu najua tayari baadhi ya vitu nimeshakuelezea. Na undugu ni kusaidiana, urafiki ni kusaidiana kama hivi tunavyofanya.
Kabisa.
Lakini pia yale yote ambayo nimekuambia, yale mauzauza utayaweza?
Mauzauza? Hivi wewe bwana Boka mimi unanichukuliaje? Kwa sababu bwana Boka mimi nimechukua puli langu la mabange, nishalivuta nyumbani. Nimevuta bange zangu zishakaa kichwani na mfupa wangu wa nguruwe hapa. Baba, unatokaje wewe? Na labda nikwambie kitu kama hujui kitu kimoja. Mimi nishawahi kufungiwa ndani kwenye chumba cha mashetani. Sio, umeelewa hapo bwana Boka? Yaani nilifungiwa ndani nikakaa ndani mimi na mashetani, yani wanatisha mapembe, yani wengine wanatoka utumbo, nimefungiwa ndani. Itakuwa hilo tu mwanangu Boka.
Sawa sawa. Mimi nachokiomba tutakuwa tunapokezana pokezana. Alafu kwa sababu mimi sasa hivi nimefanya kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo nitakuachia ndani ya siku mbili tatu utafanya, na pia leo rasmi niende nikakutambulishe pale. Yani ile nyumba tu yenyewe ikujue. Nikakupiga kama ile full blood pitch, yani ujue kabisa kama kuna mtu mwingine anakuja.
Na kama haujui, yani mimi hapa kijijini ndio gwiji. Naweza kukaa sehemu yoyote, naweza kuishi popote. Kwa hiyo nichukue nitambulishe bwana mwenye nyumba, hii ndio hiyo nyumba bwana, huyu ndio yule mshikaji. Yani hakuna kitakachoharibika.
Leo jioni utakwenda kuanza kazi, lakini pia kama utakavyoamka utaangalia wewe mwenyewe jinsi itakavyokuchukua ile house.
Ndio.
Kesho kama utaendelea pia ni sawa. Mimi nipumzike siku mbili, nimefanya kazi muda mrefu pale.
Mimi hata ukitaka nikusaidie wiki, kwa sababu ni ndugu yangu, wiki nzima napiga mimi, wewe tulia.
I have to do to resting.
Okay.
Natakiwa ku rest in peace kidogo.
Okay, we start motion.
Nipumzike nyumbani.
Okay. Boka wala.
Twende nikakuonyeshe.
Ah, basi haina shida, tuondoke. Ah, Boka huyo.
Nikakuonyeshe pale hapo jioni.
Yaani bwana Boka anaogopa. Jumba lenyewe ni bonge la jumba, jumba kubwa ili kula masaa 24 huko. Na huyu utakachokifanya huyu, tabii mimi ndo niwe ya kontawa. Unaogopaje bwana jumba kama hili unakula masaa 24 unalala? Jumba la maana hili. Sijui mpaka kinachotisha kitu gani hapa Boka? Oh, jumba linatisha. Nyumba safi, nyumba inang'aa. Kweupe. Nyumba kama uko Los Angeles. Kama siala ni. Huu ndo wakati wangu na akija bosi mimi ndo kontao. Kimbelembele yani mpaka mwenyewe Boka kazi kwanza atakuana. Nyumba safi kabisa. Kitu quality. Na mengine sisi bwana wewe nyumba kama hii. Sasa unachatishika nini? Kitu cha kawaida tu hichi, yani unaenjoy burudani. Bwana Uboka muoga sana. Tutalai talai. Yaani ngoma kititi. Mkurugenzi mimi Boka na mtuma haya kapike. Boka acha uoga wewe.
Bwana, mbona kwa sio mstaarabu shehe wangu vipi?
Ah, bwana atakusalimia unashindwa shaka.
Nikusalimia ili weje unapopiga geti unajua geti watu wametengeneza kwa shilingi ngapi?
Ah. Okay. Bwana, sasa mara moja naomba niingie huko.
Uingie uende wapi? Eh bwana, jiheshimu mzee wangu. Wewe umenikuta tu hapo hujanisalimia unataka kuingia ndani. Ndani huko kuna ndugu yako. Mimi nimepewa taarifa hapa mtu anayekuja hapa ni mwenye nyumba tu tena mwisho wa mwezi. Wewe kama nani?
Si ndio maana nimekwambia niingie ili nikueleweshe basi. Kwa sababu unaweza ukawa hujaeleweshwa vizuri. Naomba niingie nikueleweshe. Sasa vurugu za nini? Ah, sikia bwana, acha dharau bwana. Usimdharau mtu usiyemjua. Yoyote anayekuja hapa unatakiwa umnyenyekee, awe mkubwa awe mdogo, bwana, awe kijana, awe na umri mrefu. Lakini sasa hiyo inaonekana kama unafanya dharau. Sasa dharau sio nzuri, sio kitu cha kupendeza katika maisha ya binadamu. Usimdharau mtu usiyemjua. Fungua mlango bwana, niingie ndani bwana.
Ondoka bwana.
Au sio?
Ondoka bwana.
Haya.
Nitakuua mimi. Toka.
Naondoka baba.
Ondoka sasa.
Naondoka.
Ondoka.
Naondoka.
Kibwana Shomari.
Ng'angwa! Mbona mazingira machafu namna hii? Njoo bwana, njoo bwana. Ng'angwa!
Sasa hizi.
Safi vipi?
Hamna, nilikuwa nafanya mazoezi ya jogging, si unajua tena.
Shemeji. Mbona kama mtu ambaye ametoka kukimbizwa hivi?
Hamna, vipi kwani? Bwana Boka yuko wapi?
Boka amelala shemeji.
Boka analalaje? Boka analalaje? Boka analalaje shemeji eh? Boka na vipi sasa? Mimi nina shida naye, mniamshie bwana.
Shemeji, mwenzangu Boka amerudi hapa amechoka, na kama kazi zenu unavyozijua ameniambia akiingia kulala hataki kabisa mtu amsumbue.
Shemeji, mimi nina shida naye kwa sababu mimi yule ni mwanaume mwenzangu, tunabidi tuongee kwanza. Nina jambo naye la kuzungumza naye.
Kwema?
Kwema, kwema.
Basi kama kuna usalama, basi nipe mimi hizo taarifa nitamfikishia, kwa sababu sinajua shemeji kumsumbua sumbua napo inakuwa sio vizuri.
Never give up, never give up. Haiwezekani hiyo. Hiyo ni sisi watu wa kiume inabidi niongee naye mimi kama mwanaume mwenzangu shemeji. Naomba nizungumze naye jambo la msingi sana.
Sasa kama sema kati mimi mke wake.
Sawa, na mimi si mshikaji wangu, na mimi mshikaji wangu. Nitie bana nizungumze naye.
Basi sawa, ngoja nikajaribu kumwamsha.
Fanya hivyo, fanya hivyo. Boka naye mambo mengine afanya mimi anataka kuniaibisha. Boka ananipeleka sehemu ngumu, yani miji tu kama mitatu mitatu inatoka huku na huku. Yaani unafanya kazi yake nani ukweli ya.
Sasa nini ndugu yangu?
Nini ndugu yangu kuhusu nini?
Wewe umetoka kazini, sasa nenda nyumbani kapumzika. Tunafuatana fuatana vipi hadi nyumbani?
Boka, mimi kazi naacha. Boka naacha kazi. Wewe ndani kule yule jamaa anakwambia amekuja, mimi simjui anijui. Anagonga geti, nafungua geti. Bwana wewe nani? Mimi sikujui. Jamaa ananiambia, "Oh, unijui eh? Unijui mimi nani?" Ngambia, "Bwana nenda kwako." Mimi nikafunga geti, nageuka hivi. Kwa mbali namuona yule bwana ananiambia, "Utafunga sana mageti. Wewe unafanyaje Boka?"
Kawaida. Kawaida sana, sisi tushakuwa manunda, tushazoea.